Wewe tangu nikuchague uliniahidi barabara zitatengenezwa, uliniahidi shule zitakarabatiwa, uliniahidi mambo kadhaa. Miaka 4 sijakuona. Mwaka huu ndio unakuja kuja tena unanipa tena kitochi, eti ndio nikuchague. Unajua, kwa namna hiyo ni kama mtu wa namna hiyo anaifanya hivyo, amekuona wewe unampigia kura ni mjinga, ya kwamba wewe hutumia akili, unatumia tumbo yako, na anakukamatia hapo kwenye tumbo lako. Tusikubali tena kuchagua viongozi ambao hatujaona wametufanyia kazi tunayotaka watufanyie katika maeneo yetu, iwe ni kijiji, iwe ni katika halmashauri. Kama hawajafanya, tusiwachague tena. Na mwaka huu tuseme kama mlitudanganya kwa shilingi 10,000, kwa shilingi 20,000 wakati wa uchaguzi, mwaka huu hatutaki. Tunataka mtu mwadilifu, tunataka mtu mwenye hofu ya Mungu. Katika halmashauri zetu nyingi tunasikia ubadhirifu ulioko. Ni hawa hawa ambao tunawachagua na wengine wanaoteuliwa. Sio kwamba serikali haitengi pesa, pesa zinatengwa, si ndio hivyo jamani? Si mnasikia karibu kila mahali akifika Mheshimiwa Rais na kila mahali taarifa kwamba kweli serikali ya Mheshimiwa Rais Samia inajitahidi. Utasikia mama ametupelekea mabilioni, amepeleka mabilioni, lakini hebu njoo kwenye barabara, barabara kama hii hapa. Nenda kwenye baadhi ya mashule hapa, tangu bati lililopigwa mwaka wa 60 ndio hilo hilo liko. Zimetolewa bilioni kadhaa kwa ajili ya maji. Maji ndio haya mliyosikia. Alafu mtu anakuja kesho anakuambia nichague, mimi nitakuwa diwani wako, nitakuwa mwenyekiti wako wa kijiji. Mwambie this time hapana. Na tusikubali kudanganya. Naombeni sana. Wengine wale tunawachagua, tunaweka kwenye ubunge. Mbunge unamwona mwaka wa 4. Wengine tangu ulipomwona wakati wa kampeni hujamwona tena, hajarudi tena hapa. Anasema wajinga hao wameshanipa kura zao, lakini ni wamenipa kula. Kwa hiyo mimi nakula, wao waendelee kufa njaa huko sijali. Alafu mtu wa namna hiyo anakuja kumpa kura. Mimi nasema tena, chague viongozi waadilifu. Hatusemi diwani kwamba wewe sio mwadilifu. Utavuna ulichopanda. Ulichopanda. Iwe ni diwani atavuna, iwe ni mwenyekiti wa kijiji atavuna, iwe ni mbunge atavuna. Si sisi tunawaona, si sisi tunawajua, basi kazi kwetu. Mungu awasaidie, na naomba kweli muwe makini katika kuchagua, kwa sababu viongozi tunaowachagua, tunawaweka na kuwapa madaraka makubwa na mamlaka ya kufanya maamuzi, unajua wanachangia ama katika kuanguka kwa jamii, kwa kuanguka kwa maendeleo au kuinuka kimaendeleo. Tunao wajibu. Tusije kuwa watu wa kulalamika tu, oh, sasa hali ile haitendeki, wakati huo unakumbuka kiongozi uliyemweka alikudanganya tu na chupa moja ya bia au na shilingi 20,000 au na kitochi. Nimesema sasa ifike mwisho. Watu waadilifu, watu wenye hofu ya Mungu, watu ambao tabia zao zinafahamika kwamba huyu tukimweka na tutakapompeleka tumwambie kabisa tutakupima kuanzia mwaka wa kwanza. Nenda kasimamie maslahi ya wananchi waliokuchagua. Acha ubinafsi. Mwingine akaniambia juzi juzi, unajua baba askofu, sisi tukishapata hiyo nafasi tu Kuanzia mwaka wa kwanza tuna kile tunachokusanya ni kwa ajili ya kuja kuwaonga wajinga mwaka wa mwisho watuchague, kwa sababu akaniambia pia imefikia mahali katika nchi hii kama huna pesa hupati uongozi. Imefikia mahali katika nchi hii kama huwezi kuwaonga watu, na akasema unaonga kwenye kila hatua. So kuna wale wanaitwa wajumbe, kuna wajumbe wa ngazi ya chini, kuna wajumbe wa ngazi ya kati, kuna kwenye vyama mpaka jina lako lipitishwe lazima, na wako wanaandaa ili uweze kuta, lazima umpe kila.